Asante, vipi za siku nyingi?
Namshukuru Mwenyezi Mungu, mama naye ajambo.
Ajambo, nashukuru Mungu.
Kweli eh? Hebu niambie, maana nimetoka huko mbio mbio kuja kusikiliza wito wako mke wangu.
Hivi Fobi, uko serious kweli na mimi kweli katika mahusiano yangu baina yangu mimi na wewe?
Kwani mke wangu kuhusu ile wewe shaka kabisa. Yaani mimi niko na wewe, sina mwanamke mwingine zaidi ya kwako wewe. Nakupenda, nakupenda, nakupenda kabisa.
Kupenda nishapendwa sana. Na najua kwamba mapenzi yapo na kila mtu anapenda anavyojua mwenyewe. Kumbuka mimi hapa yani nimeshapendwa huku nyuma na mapenzi yamenitia yani yamenigharimu kiasi kubwa sana. Yaani mpaka leo yani nafsi yangu bado napenda ila nakuwa na wasiwasi. Kwa hiyo Fobi, naomba uwe serious na mimi katika mahusiano yako. Mimi unanipenda na mimi nakupenda. Kwa hiyo kama tunapendana, naomba ujali hisia zangu na unithamini kama mimi na upendo kwako wewe. Mama mwenyewe nimeshamwambia kwamba na mpenzi na nahitaji kuleta barua. Kwa hiyo sasa sijajua wewe uko serious. Naomba ulete barua nyumbani, wazazi wangu wakujue na mimi nionekane kama na thamani kwako.
Yaani kwa hiyo hadi wazazi umewambia? Basi wewe ondoa shaka.
Nimewaambia ndio.
Sijawahi kumwambia mwanamke mwingine nampenda zaidi ya kwako wewe tu. Jujeta, mimi nakupenda wewe. Kuhusu kuja nyumbani, mimi nitaleta hiyo barua unaitaka wewe mama yangu. Yaani ondoa shaka, kwa sababu mimi nahitaji niitwe baba, nahitaji na mimi niwe nikija nyumbani pale namuona mtoto kapita hapa kapita hivi. Yaani nahitaji siku ya harusi yetu tu tunashangilia kabisa hivi. Yaani mimi niko tayari. Yaani we kwamba leo ukitoka hapa nenda nyumbani waambie mama, baba kwamba Fobi ataleta barua kesho kutwa.
Msitaki. Wewe kila siku unasema unakuja, unakuja. Siku tatu nzima hujatokea nyumbani. Unakuwa unanidanganya. Kwa nini unanitia hofu katika mahusiano ya mapenzi? Mimi sitaki bwana.
Jujeta maliki yangu, usiwe hivyo. Wewe ndo mwanamke ambaye nampenda. Sina mwanamke mzuri nayempenda kama wewe. Yaani huwa naamini ndoto yangu iwezi kukamilika bila kuwa na wewe. Jujeta, nenda tukawaambie wazazi kuwa Fobi analeta barua nyumbani. Siwezi kukudanganya tena Jujeta, kweli
Ni kweli.
kabisa. Naongea kutoka moyoni.
Ndugu yangu, kama nilivyokuambia, kweli kwenye mahusiano kuna mkanganyiko kwenye mahusiano yenu. Kwa maana sio kwa kile nilichokiona mimi siku mbili tatu. Juzi tu nimekutana na yule binti yule Felista, yule Felista Ndimu ambaye mnapenda kumuita Felista Ndimu. Juzi karudi. Na wewe mara hii siku hizi na wewe una Fobi. Na mpo tayari unavyodai, mpo tayari kuoana na ataleta barua ya uchumba. Na Felista wakati anaondoka maeneo haya hawakuachana na Fobi. Na ukumbuke mahusiano yao hawajawahi kugombana, na aliondoka kwa wema tu. Leo kaisha rudi mtu wake. Na juzi mimi nimekutana nao wako pamoja. Je, wewe hili utalifanyaje au utaamua vipi? Au wewe hili umelipokea vipi katika kurudi kwake Felista?
Najua kama amerudi, lakini kwa jinsi yani Fobi na jinsi anavyonipenda mimi, hawezi kurudiana na Felista hata siku moja.
Wewe unajua mapenzi yalivyo?
Najua kaka.
Unajua kupenda? Ulishawahi kupenda? Wewe unamjua kabisa nani Felista alivyokuwa na mahusiano na Fobi na walivyokuwa wanapendana. Hapa mtaani hakuna yote asiyekuwa anajua. Na sidhani kama waligombana, hawakugombana, aliondoka kwa wema, waliachana kwa wema. Yeye alikuwa na mambo yake tu akaamua, sijui alienda chuo, sijui alienda wapi. Yeye mwenyewe anajua, kama unavyomjua Felista Kifurugobe, labda alienda kufanya mambo yake mengine. Lakini sasa karudi mwenye mji.
Unajua kaka, sawa wewe ni kakangu ndio. Na mimi mahusiano ya mimi na Fobi nayajua mwenyewe binafsi. Fobi angekuwa ananidanganya mimi asingo ahidi kwamba atakuja kwa wazazi nyumbani, ataleta barua. Na kwa jinsi ninavyomuona ni anania kuleta barua. Na ameniambia ni kama siku tatu hivi mbele hivi anakuja kujitambulisha. Kwa hiyo yani angekuwa anajua kama Felista amerudi. Asingo ni ahidi mimi kama mimi anataka kunioa. Kwa hiyo Felista amerudi, lakini mahusiano yao yameachana muda mrefu, yupo na mimi kwa sasa hivi na hawezi kurudiana na Felista.
Mdogo wangu, sisi wanaume tuna mambo mengi na tuna maneno mengi ya kuwalaghai wanawake. Anaweza akasema nakuletea barua na hiyo barua isilete. Kama angekuwa ameshaleta barua, labda mimi hapo ningekusupport kwa 100%. Lakini sasa hivi hakuna cha barua, hakuna cha nini. Mwisho wa siku mtu wake karudi na yule mtu wake wanapendana na wakuachana wale.
Sasa Kaka, unavyoongea hivyo ni kama vile unataka kuanza kunitia wasiwasi na kuniumiza. Niwe na hofu katika mahusiano yangu mimi. Baada ya kunitia moyo mimi niendelee kuwa nipambane jinsi gani ya kupambania penzi langu mimi, wewe tena unaanza kuleta ulakini. Wewe ulakini wewe. Felista amerudi lakini kuwa macho na nani na huyu Fobi hivi 1 2 3 nipatie mbinu. Wewe tena unaanza kumtetea Felista tena sijui ndimu sijui nini. Mimi naona mimi kilaza. Sasa unataka kutia maneno ajabu ajabu, mwisho wa siku mimi mahusiano yangu yanakatika kwa sababu ya maneno yenu haya ya kifamilia.
Ina maana unataka nikwambie kuna vitu naviona viko mbele yangu na mbele yako wewe. Mimi nakunusuru ujue. Itakuja kutokea farangati hapa, na unajua timbula yule msichana yule ana kampani kubwa sana maeneo haya. Unafikiri hiyo jina la Kifurugobe lilikuja hivi hivi au ndimu? Tunamjua lakini Felista alivyo.
Haijalishi, yani mimi kiukweli, yani Fobi nampenda na yeye ananipenda na tuna dhumuni la kuoana kabisa. Yaani kitachotokea mbele ni mimi nitakushirikisha. Utavyoamini kama Fobi anakuja nyumbani kutoa barua hapa ndio utaamini kwamba dada wewe kweli ni bingwa.
Unavyodai mmependana na mmekuahidi mambo kama hayo, yangu macho, yangu masikio. Lakini mimi mtu mzima. Upo hapo. Sikushauri umwache, pigania mahusiano yenu, lakini Sawa.
Mimi najua kwa sababu Fobi ananipenda mimi na najiamini ananipenda na Fobi atanitetea. Hawezi kunitilia vurugu hadi Fobi yupo. Fobi ananipenda kaka.
Najua sisi wanaume tuna maneno matamu sana.
Fobi, ndio umeamua kunilipa haya? Mapenzi yetu ndo yalipofikia hapa. Sijategemea kabisa kama utanifanyia hivi. Kipi ambacho ulikuwa unataka kwangu mimi sikupi? Kwa nini umeamua kunilipa hivi? Haya ndio malipo yangu ya upendo wako kwako? Sawa, umeamua kutembea na mwanamke mwingine. Kipi ambacho amenizidi mimi? Sijategemea kabisa. Hata mimi huko nilipokuwa nilikuwa natongozwa vizuri tu, lakini najiheshimu kwa sababu najua kuna mtu ambaye nimemwacha na nina malengo naye. Umeshindwa kuvumilia kweli? Sawa, mi nashukuru kwa ulionifanyia.
Felista, unajua sikutegemea kama utakuwa unazungumza maneno magumu kiasi hicho eh? Sikuwahi kufikiria hata siku moja kama Felista nitakuja kukuacha. Felista, nilikuwa nakupenda sana na nitaendelea kukupenda. Lakini kwa hichi ambacho ulichokifanya Felista, haipaswi mimi kunilaumu. Felista, haipaswi mimi kunichukia. Eh? Hivi kwa kipindi gani wewe ulichoondoka? Kwa miaka mingapi ambayo uliondoka? Felista, leo unakuja unaniambia eti kwamba oh, sijui Fobi umeshindwa kuvumilia, mimi natongoza wanawake wangapi? Felista, mimi nakutafuta kwenye simu si upatikani, nakupigia simu upokei. Leo hii unakuja kuniambia eti oh, sijui yule na yeye na wewe mna tofauti gani? Felista, mimi ni mwanaume, sikupaswa kukaa hivyo, na nilishakuambia kwamba Felista anahitaji kuoa. Eh? Leo unakuja kwangu unaniambia sijui oh, wewe sikuwahi kufikiria. Felista, wewe ni mwanamke wa aina gani usiyekuwa na huruma? Eh? Felista, nami nina moyo wa nyama ambao unauma ndani. Pale nilipokuwa nakutafuta sikupati. Ulitegemea mimi niishi vipi mama? Eh? Na nilishakuahidi kwamba nahitaji kuwa na mwanamke, nahitaji na mimi kuitwa baba. Eh? Leo hii unakuja unanihukumu bure. Felista, haupaswi mimi kunilaumu kiasi hicho. Wewe ndio una makosa, sio mimi. Hebu angalia nini chanzo cha haya matatizo mpaka leo hii yamefikia hapa. Unakuja kunihukumu mimi?
Sawa, si ndio umeamua kunilipa hivi? Nashukuru, nashukuru sana kwa malipo yako, ila tambua nakupenda na sitoweza kuvumilia kukuacha. Sawa.
Yaani hayo machozi yako yanaonekana kabisa kwamba ni ya kinafiki.
Hivi wewe kutoka na Fobi? Mtaa mzima huu asiyejua nani kama mimi mwanaume wangu Fobi. Na tuna malengo. Kwa hiyo ulivyoona mimi nimeondoka ndo kachukua nafasi ya kutoka na mwanaume wangu, si ndio? Amekudanganya atakuoa? Eh? Sasa nisikilize. Tena unisikilize vizuri. Mimi hayo machozi yako mimi hayanitishi. Sijui umenielewa eh? Mimi Fobi ananipenda na ataendelea kunipenda na malengo yetu yataendelea. Kusafiri kwangu mimi sio suluhisho kwamba Fobi katoka na wewe eti atakuoa. Sijui umenielewa eh? Unajidanganya. Alafu sijaona sababu ya wewe kutoka kwenu kuja kunifuata hapa. Kwamba niogope, nivunje mahusiano kwa sababu yako wewe ulioingilia penzi langu. Nisikilize. Tena naomba unisikilize vizuri. Yaani huyo alokushauri utoke huko kwenu kuja kwetu kunifuata kunililia machozi yako hapo, kakushauri vibaya. Usiniletee uchulo. Umenielewa eh? Fobi mimi nampenda na tunapendana. Na yani malengo yetu lazima tuyatimie. Sasa nakushangaa wewe ulioingilia penzi la watu kwa kichwa kichwa tu. Sijui umenielewa eh?
Naomba unisikilize kama nilivyokusikiliza wewe. Tambua kwamba mimi nilikuwa sijui kama una mahusiano na Fobi. Laiti kama nilikuwa najua na mahusiano na Fobi nisingejiingiza kwenye mahusiano magumu kama haya. Naumia Felista. Na ninapata tabu sana, usiku silali, nahangaika.
Kwa hiyo nikupa usingizi au?
Namwaza Fobi tu.
Sasa umekuja kuniambia mimi ili iweje? Yani sijakuelewa. Ili iweje kwamba niachane naye wakati mimi ndo naanza naye? Unajua nimetoka naye wapi mimi yule? Eh? Na wewe umekaa kwa akili zako eti unamsikiliza mwanaume wa mtu aje akutolee barua wewe. Kwa kipi? Kwa hiyo mmekaa huko mmedanganyana. Umetoka huko na machozi machozi yako unakuja kuniletea uchulo kwetu. Sasa nisikilize. Naomba unyanyue miguu yako uondoke kwetu. Sawa eh? Tusiharibiane siku. Na hisi umenielewa vizuri. Tena umenielewa sana tu. Kingine, nashukuru sana kwa kuingilia penzi langu. Ila usitegemee kwamba mimi nitaachana na Fobi. Tunapendana. Sio mimi tu ambaye ninayempenda, hata yeye pia ananipenda. Na lengo letu litaendelea. Ningependa uondoke.
Na mimi nashukuru sana kwa ujio wako uliokuja, umeharibu mahusiano yangu mimi na Fobi. Na kwa taarifa yako, Fobi sitokubali kumwacha.
Ah, pole. Tena pole sana. Yaani ungejua Fobi anavyonipenda mimi. Yaani usingesubutu kukaa na kuongea hivyo. Mimi ningependa tu uondoke. Yaani ningependa uondoke, usiniharibie siku.
Niambie rafiki yangu.
Ah, safi tu bwana Juma.
Sasa mimi kuna jambo moja ikijaribu kulifikiria linaniumiza sana kichwa.
Naam.
Hivi yule binti bado mpote pamoja kweli?
Gani? Huyo Jojeta.
Ehe, ndio huyo. Nashukuru sana kwa kunikumbusha huyo huyo. Kwa sababu nini unajua? Baba zile pilika pilika nilikuwa nazowaona nyinyi. Sawa eh? Mara umeenda Nyangasa umemchukulia chipsi, mara mmeenda Kitunda sijui mnabebana, sawa? Kwa hiyo naona tu ghafla naona kama mmepunguza vile mahusiano.
Ah, Bwana Juma, labda nikuambie kitu ambacho haukifahamu. Ni kweli mimi na Jojeta tulikuwa, lakini naweza nikasema kwa sasa ni kama fungu la kukosa. Mimi na Jojeta hatuna uhusiano wowote kwa sasa. Kwa tu Jojeta mimi ni kama rafiki kwangu, kwa hiyo tunakaa vizuri, tunaishi kwa amani, shaelewa.
Bwana, mbona nasikia unanidanganya? Wewe bwana, wewe pilika pilika zote hizo unataka kuniambia wewe kwamba haupo naye tena yule?
Hatupo naye, hatupo naye.
Ah bwana, unanitania bwana. Ah. Yaani una ujanja wa Morrison, sawa? Wewe Jojeta huwezi kuachana nayo, sawa? Kwa sababu nini unajua nikwambia kitu? Eh? Nasikia juzi juzi tu hapo mlikuwa wapi maeneo ya Kibeberu, sawa? Leo si unaniambia kwamba bwana. Kwa hiyo unataka kuniambia hata siku moja moja aje kule kwako kule.
Yaani unajua Juma, kitu usichokifahamu, dunia huwa ni tamu sana pale inapokuelekea, lakini dunia inakuwa chungu pale inapokuelemea. Kwa hiyo mimi siwezi kupingana na maamuzi yako, lakini ukweli ndio huo ambao mimi nakwambia. Yaani kitu ambacho nakwambia kinatoka ndani ya moyo, ni kwamba mimi ninachoongea hivi, yaani si mimi hapa na Jojeta ni watu ambao tunaheshimiana. Kwa hiyo hata unavyotuona tunaishi, unaweza ukahisi kama kuna jambo, lakini ukweli ni kwamba mimi na Jojeta tulishaacha masuala ya mahusiano muda mrefu.
Apia.
Sidhani kama nina sababu ya kuapia sana.
Haya, unaona. Mimi najua mtu Mungu, yaani kama mimi hapa unaniambia niapie, nikianza walai tena. Lakini wewe bado una mahusiano nayo kwa sababu haiwezekaniki. Wewe yule, yani wewe kiufupi wewe kwa yule mwanamke yule. Yaani mimi nachoona nisiwe muongeaji sana. Wewe hapa cha kufanya. Leo unaona leo una mambo yako mengi, sawa? Acha mimi niende, siku nyingine nitakutafuta tulizungumzie hilo jambo.
Sawa Sawa Juma, lakini Julieta ni mwanamke ambaye ana heshima zake na mimi ni mtu na heshima zangu. Kwa hiyo tunaishi tu kama watu ambao tunaheshimiana. Kwa hiyo sababu ya kuachana sidhani kama ni ndio njia ya sisi kuwa maadui.
Kweli?
Ndio maana yake.
Sina cha kuongea kingine, ila fanya mambo yako, ila mimi nitarudi tena. Nitarudi lazima. Haiwezekaniki wewe yule pale uachane naye.
Felista mwanangu, unachambua mboga hapa mama, hata kusema unisaidie.
Mama, sitambui na wewe.
Mtoto wa siku hizi jamani. Ehe, alafu Felista, kuna kitu nilikuwa nataka nikuulize.
Kijana.
Hapa mtaani kuna habari ambazo ninazisikia kuhusu Fobi. Alafu nilikuwa nataka unieleze kila kitu kuhusu Fobi. Hivi Fobi si alikuwa ni mtu wako?
Ndio mama.
Eh?
Ndio.
Alafu naona kwa hizi siku mbili tatu hizi sura yako imepoteza nuru, umekosa furaha. Hebu naomba uniambie ukweli kuhusu Fobi.
Kweli mama, unanijua mwanawe. Mama, unajua toka nimesafiri nimerudi, Fobi yani mawasiliano naye yamekuwa yani ni ya shida sana. Hata nilipokuwa nakuja, nilipokuwa safarini, yani nilikuwa nawasiliana naye kwa tabu sana yani. Alafu isitoshe nimekuja nimemkuta na mahusiano na mtu mwingine.
Hapo hapo mwanangu. Na mimi hilo nililijua na nililisikia, lakini kwa sababu wewe ni mwanangu na ninajua unarudi, nitakaa na wewe kama binti yangu ili unieleze kwa undani na mimi nikueleze, tukae tujue tunafanya nini. Sawa mwanangu? Alafu isitoshe na wewe usitegemee kwamba kurudi kwako na kukosa kwako furaha alafu unachukulia tu simple kwamba Fobi hajaniumiza sana, Fobi hatanioa, Fobi kitu gani. Ila tu nataka nikushauri mwanangu, wewe ni mtoto jasiri, nataka tu usimame katika maamuzi yaliyo sahihi kwamba Fobi unampenda, ujue jinsi gani ya kupambana ili uwe karibu na Fobi. Sipendi kukuona sura yako inakosa amani, inakosa nuru kwa sababu ya Fobi. Tumeelewana mwanangu?
Nimekuelewa mama yangu.
Nadhani unanielewa. Sipendi ukasirike. Sawa mama?
Sawa.
Alafu kitu kingine, hawa wanaume huwa ni wadanganyifu sana. Fobi amekuahidi wewe vitu vingi sana. Nadhani nakumbuka ulishawahi kuniambia. Ila ulivyosafiri akaanzisha mahusiano na mtu mwingine na wewe umerudi. Je, hili unalichukuliaje hapa? Fobi atakuwa kweli anakupenda mapenzi ya kweli na atakuwa na msimamo kweli na wewe kwa yale yote aliyokueleza?
Mama, kiukweli nampenda Fobi. Unajua jinsi ambavyo mimi nampenda. Afu in short kwamba nimeumia nilipokuta na mahusiano na mtu mwingine. Lakini sijamlaumu sana kwa sababu kiupande mwingine naweza nikasema mimi nimejitakia. Kipindi naondoka mimi sikujua narudi lini, wala yeye hakujua mimi narudi lini. Ila baada ya kurudi nilivyokaa na Fobi tumeongea, nikambana, nikamuuliza kweli alikiri kosa. Sikuwa na budi kumsamea, ikabidi tu nimsamee kwa sababu nampenda na tuna malengo. Ila ahadi yake bado ni ile ile kwangu, kwamba akasema atakuja kutoa barua na mume wangu. Kwa hiyo mimi naona yani sio wa kumlaumu kwa sababu ni makosa yangu upande mwingine, na ndio maana nimekuwa mwepesi sana kumsamea.
Sawa mwanangu, nimekuelewa, lakini tu unatakiwa upambane. Alafu unaniona mimi mama yako, mambo kama hayo huwa hayaniumizi kichwa, ila tu nataka nikushauri kitu kimoja. Kama itawezekana, umwambie Fobi mje mpaka hapa nyumbani tukae tuongee. Ukiona utashindwa kunifesi mimi mama yako kukaa na wewe na huyo Fobi, sijui Fobi sijui nani huyo, basi unaweza kwenda hata kwa bibi yako. Kaa na bibi yako, mweleze kila kitu. Nadhani unamjua bibi yako vizuri. Yule ni sindano zaidi ya sindano. Yaani ukisikia sindano ya viatu ndio yule anashona. Kwa hiyo kaa na bibi yako umweleze kila kitu.
Sasa kwa bibi
Alafu huyo Fobi tunataka tukamshone sisi. Sawa?
nikisema nimlete kwako utashindwa kuongea mengine. Yule nampeleka kwa bibi.
Sawa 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 mwanangu, nimekuelewa.
Sawa mama, mimi nimekuelewa.
Nakupenda sana binti yangu, sipendi kukuona unakaa na sura ya unyonge kuhusu mahusiano. Basi fanya hivyo, uende kwa bibi yako ukamweleze kwanza, alafu mchukue Fobi uende naye kwa bibi. Sawa mama?
Sawa mama, nimekuelewa.
Asante, nashukuru kwa kunielewa.
Bibi, nimekumisi.
Mie. Ah, karibu mjukuu wangu.
Au hujanimisi?
Hata mimi nimekukumbuka. Nilisema huyu mtani wangu mjukuu wangu sio atakuja lini hapa.
Kama ninavyokujua.
Hey, unajua tena mjukuu wangu mimi bila wewe mambo yaendi.
Yaani unavyoonekana hata simu kwanza ulikuwa unipigie.
Huko nilikokuwa network haipatikani. Unajua tena mkoani network waga hazipatikani patikani mara kwa mara.
Ah, nimefika kule kwa mama nimekaa kaa nikasema ngoja nikamsalimie bibi.
Ndio na mimi nimekukumbuka sana mjukuu wangu. Lakini mbona umebadilika huko sawa?
Bibi, mimi najuta kwenda Lindi.
Lindi ndio kwetu, unasema unajuta kwenda Lindi? Lindi si ndio nyumbani jamani?
Haujui, ndio maana unasema.
Haya, hebu nihadisie kimekukuta nini?
Bibi, kipindi kile nimeondoka.
Ongea.
Po bibi, nimerudi nimekuta na mahusiano na mtu mwingine.
Unasema kweli? Umemkuta na mwanamke mwingine?
Ndio.
Ndio kinachokufanya uwe hivyo? Mwanamke wa kisasa unatakiwa uwe ngangari. Umeelewa mjukuu wangu? Uwe ngangari, utetee penzi lako. Utakiwi kuwa hivyo. Si unaniona mimi bibi yako na babu yako? Niko siku nyingi kwenye ndoa na babu yako. Nimetetea penzi langu mpaka leo. Wewe unakata tamaa? Mwanamke wa kisasa hatakiwi kukata tamaa mjukuu wangu. Unatakiwa uwe ngangari. Wewe msikii Mama Samia Suluhu anavyoongea? Wanawake na wa maendeleo, mwanamke kutafuta pesa, mwanamke kumjali mume, mwanamke kila kitu Mama Samia Suluhu anaongea. Na kushangaa wewe unavyokata tamaa. Haya, mbona unalia?
Bibi, hujui tunapitia nyumbani.
Na machozi haya ninayokufuta yawe ya mwanzo na mwisho. Mwanamke hutakiwi kuwa unalialia, unamlilia mwanamume. Unamlilia mwanamume vipi? Hamna kumlilia mwanamume. Unaniona mimi bibi yako niko Dar es Salaam hii toka long time ago. Wewe unalia? Hakuna kulia hapa. Unaliaje kumlilia mwanamume?
Hapo nashukuru umenipa moyo bibi yangu, na ndio maana nakupenda.
Sasa haya, nieleze cha kukatia tamaa ni kitu gani? Kwa sababu ulipelekwa Lindi kwa ajili ya kuchezwa na kufundishwa maadili ya mtoto wa kike. Uvumilivu, heshima, adabu, utiifu kwa mume. Hawewe na kushinda kitu gani? Usafi wa mwanamke.
Sawa bibi, nakuahidi hicho kitu.
Nashangaa mjukuu unaniahidi eh?
Sikuangushi.
Sasa atarudi mwenyewe mwenyewe hatarudi.
Naanzaje sasa? Sawa. Mimi njaa inaniuma.
Hebu twende jikoni.
Ah, mambo ya jikoni tena.
Nimeshapika mimi bibi yako, si unanijua? Na kwamba bibi wa mjini nachelewa kupika. Bibi wa mjini si mambo yetu, saa 6 saa 7 tushamaliza.
Kama ninavyokujua, ila mimi nataka nyama.
Azana tunaswali.
Mambo ya maharage au dagaa mimi siyataki.
Mimi nakula maharage na vidonda vya tumbo hivi.
Mimi nataka nyama. Kama unavyonijua eh.
Kule na nyama nimepika, alafu na vimchicha kidogo.
Ehe, na chakula.
Alafu na mlenda.
Ah, mlenda tena.
Nimetia na vinyanya chungu chungu.
Ah, mimi sitaki mlenda.
Kumbuka mboga za nyumbani wewe.
Ah, ule mlenda utoe bwana.
Nyama kila siku.
Hiyo ndo nzuri.
Miguu.
Aya, ubwabwa au ugali?
Ugali.
Ah.
Alafu nikwambia nimesonga ugali gani?
Ugali gani?
Ugali wa mtama.
Mimi sitaki mambo haya.
Najua ni kila leo.
Bwana kanipikia ubwabwa.
Kesho ndo nasikia ugali wa mtama, kuna ugali nyama, mlenda na hivyo vitu vingine.
Bibi, mimi napenda ubwabwa bwana, ugali wa nini? Baba, shikamoo.
Marahaba. Jambo mwanangu.
Jambo, kwema?
Kwema za siku.
Salama, mpaka kumebadilika.
Za safari.
Nzuri, sijui nyinyi hapa.
Si salama tu.
Kwema kabisa.
Kwema kabisa. Karibu.
Asante babangu.
Karibu sana.
Asante.
Nashukuru umekuja, nimefurahi kuona.
Ndiyo baba.
Ndio.
Maana nilisafiri kidogo. Nimekaa huko.
Ndio.
Ila hatimaye nimerudi, namshukuru Mungu.
Wazima kabisa.
Jambo mama, baba.
Yaani wote wazima.
Sawa sawa. Kuja na ndizi za Mbeya.
Lakini zawadi zipo afu nimesahau tu kukubebea. Lakini baba,
Na.
mimi nimekuja. Ila babangu, samahani lakini kwa hiki ambacho nitakachokwambia, kwa sababu sio tamaduni zetu, ila kwa kuwa unanifahamu na mimi nakufahamu, nikaona haina mbaya kuja kukuambia babangu maumivu yangu.
Ah, sema tu mwanangu. Hapa wewe ni nyumbani, sio na wasiwasi. Ndio. Sawa sawa.
Baba, unajua mimi nilisafiri lakini kwenye kusafiri kwangu nilikaa sana.
Najua hilo.
Lakini baada ya kurudi nimekuta mabadiliko makubwa sana.
Ya nini tena?
Baba ni mtoto wako. Tulikuwa na ndoto nyingi sana, au tuna ndoto nyingi sana, lakini kuna mtu ambaye ameingilia kati. Sasa sijui kwamba zitatimia, ingawa na imani hiyo, lakini ila sina uhakika sana, kwa sababu yani sikutarajia kama itakuwa hivyo, ila bado nitaendelea kujilaumu tu ni mimi chanzo. Baba, bwana Fobi ana mwanamke mwingine, kabadilika sana. Hata kipindi niko kule, hata mawasiliano yetu yalikuwa ya shida sana, mpaka nimefika nikaja nikagundua nikamuuliza, ingawa amenikubalia, lakini yani bado inanipa, ingawa inanipa wasiwasi sana, kwa sababu najiamini kwamba ananipenda na mimi nampenda, ila kikwazo kipo kwa yule mwanamke. Yani sije nikamkosa Fobi baba, na wasiwasi sana juu ya hilo.
Mwanangu, mimi nimekusikia. Kwa hilo bwana usijali, mimi nitaongea na Fobi. Sawa, nitamueleza maswala yote ulioniambia wewe. Mimi Fobi hawezi kunibishia kitu. Kwa sababu mimi yule mwanangu jinsi nilivyomlea, hata siku moja kitu ninachoongea mimi hawezi kubisha hata siku moja.
Ndio.
Kwa hiyo mimi nitaongea nao, nitamuelezea maswala yote. Jibu atakalonipa nitakuita na wewe utakuja kuongea. Sawa? Ili usijali. Usijali, yani usio na wasiwasi kabisa kwa sababu ulishafika kwangu. Yaani masuala yote mimi nitayamaliza.
Sawa babangu,
Yaani kuwa kabisa na uhakika.
mimi nitashukuru kwa sababu yani, basi baba, mimi nitashukuru sana, nitashukuru.
Usio na wasiwasi kabisa. Basi wewe usio na shaka, mimi nitakaa naye, nitaongea naye na nitamueleza.
Haya baba.
Kwanza sitaeleza kwanza kabla sitamwambia kuwa wewe ulikuja kuniambia. Mimi nitaongea mimi kama mimi. Kwa bwana iko jambo hili na hili na hili na hili vipi? Alafu yeye mwenyewe atafunguka.
Sawa baba, mimi nashukuru, ngoja niende.
Unajua Jujeta, nakupenda sana, yaani zaidi ya sana. Hakuna mwanamke ninayempenda zaidi yako wewe.
Kweli?
Kweli kabisa. Ila Jujeta, si unajua babangu pale nimemwacha, afu anajisikia vibaya. Kwa hiyo nilichokuwa nakuomba kwamba nikuache tu hapa, babangu kidogo ni mgonjwa mgonjwa, anasumbuliwa kidogo, nimwache hapa na pale. Kwa hiyo siwezi kumwacha peke yake. Si unajua?
Hamna shida.
Kweli eh? Kweli. Kweli unanipenda kabisa.
Ndio.
Ah, na kuhusu babangu anakupenda sana. Yaani zaidi ya sana. Ila kitu kimoja mimi nataka nikwambie.
Kitu gani kushaanza? Kitu gani?
Unamkumbuka yule msichana ambaye nilikuwaga na mahusiano nayo?
Msichana gani?
Yule unamuita Felista, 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 Felista. Basi ushaanza kununa sasa nayo nimetaja tu jina la Felista umeshaanza kununa jamani. Unajua nataka nikwambie nini? Eh?
Ushaanza kunikoroga mimi sasa hivi sitaki.
Wewe unajua nataka nikwambie nini?
Niambie sasa.
Yaani kiukweli kabisa Jujeta, mimi yule msichana simpendi na sitaki hata kumuona. Yaani sitaki hata kumuona katika macho yangu.
Kwa hiyo
Sasa nisikilize basi. Mimi kuna kazi nataka nikupe. Kama kweli unanipenda, mimi nataka kazi nikupe.
nipe hiyo kazi, kazi gani?
Una shauku ya kuijua?
Nipe, naijua ndio. Nataka unipatie.
Nataka uende ukakae naye. Wewe yule si shoga yako. Nataka uende Ukakae naye chini, umuulize kama ananipenda au yuko na mwanaume mwingine, kwa sababu mimi simtaki na ananisumbua. Mimi nataka nilete barua kwenu mama.
Yaani Fobi ananipa mtihani sana. Maana nikimchunguza nikikuta kama mambo yake safi, maana mimi haunioi.
Ah, yani
Namchunguza nikuta mambo safi, maana mimi haunioi. Unanipa mtihani mgumu sana ni Fobi, sio siri. Mapenzi yako mbona yanakuwa nayumba sana?
hapana mama. Ah, sitaki kumuoa, nataka nikuoe wewe mama.
Maana yako?
Yeye ananisumbua. Wewe si unamwona mtu yule mweusi kama mkaa? Hebu cheki rangi yangu na mimi tunavyoendana kwa. Nivi nikamuoe mtu mweusi yule kweli? Kweli Jujeta, mimi nakupenda wewe.
Sawa.
Yaani nakupenda wewe. Naomba unielewe mama.
Sawa, nitaenda kujaribu.
Sio ukajaribu Jujeta, nenda uka
Naenda kujaribu sababu sijajua kwamba yani kwa jinsi ilivyo. Yaani ngoja nikajaribu, sio kufanya, nikajaribu maana sina uhakika. Ngoja nikajaribu.
kweli mamangu. Lakini ukiniambia unaenda kujaribu utakuwa unakosea. Nenda kafanye, sio kajaribu. Kwa sababu mimi nakupenda.
Basi sawa, nimekuelewa.
Kweli. Kweli kabisa.
Nimekuelewa ndio.
Oh, mbona una furaha sasa jamani? Basi twende nikusindikize.
Jojeta,
Abe.
njoo mara moja mwanangu. Umelala basi. Uko umelala?
Nilipumzika tu kwa nimekuwa.
Nilodela sijui umelivaa hujalipasi.
Sasa nilikuwa nimejiegesha tu hapo ndani, nguo zinanibana.
Vipi?
Safi.
Hivi unamjua yule mama Eliza pale?
Maeliza.
Yule kunyumba pale anapouza samaki.
Namfahamu.
Basi asikia mwanao analetewa barua.
Eliza anatoa barua.
Anatolewa barua. Sasa ngoja nimuite na mwanangu mimi nimuulize kuhusu habari ya mkwe wangu mimi. Na mimi ndugu yangu uniletee barua, iletwe barua humu ndani nisome na mimi nialike watu kama tunavyoalikwa na wenzetu.
Mkwe wako atakuja, yeye ni jinsi nilivyoongea naye amesema atakuja hapa kuleta barua.
Lini?
Hajasema lini ila amesema tu anafanya mchakato kuja kutoa barua.
Lakini mimi naisubiri barua. Naisubiri barua nisome. Mwanangu na mimi nialike watu waje wapike vitabu hapa.
Ndio hivyo.
Wewe kuna jambo niambiete? Mbona kama uko sawa, kuna jambo eh?
Sasa kama hivi Felista ndio huyo amerudi na huyo Fobi amenipatia habari, ameniambia kwamba nimpeleze Felista kwamba anamshiti au ana nini, ana mapenzi dhati na yeye. Akiwa ana mambo ya ajabu ajabu ananioa mimi.
Yule Felista mpenzi wake amerudi. Ndio kinachokufanya ulale, kumbe unaumwa kwa sababu ya kufikiria yote.
Amerudi ndio.
Kwa hiyo wewe ndio umepewa kazi ya kumpeleleza Felista na huyo bwana.
Ndio. Ndio.
Kama nani wewe?
Si mchumba wake?
Wenzetu sijui mna mioyo gani. Mimi nina moyo sijui ukoje. Yaani moyo wangu mimi unaniumaga. Siwezi. Kwa sababu Felista wewe ni mke mwenzio. Inakuwaje wewe unaenda kumpeleleza, unampeleleza nini sasa? Unampeleleza kama nani? Kwa hiyo una shida na kuolewa. Na maana yule mwanamume unamforce wewe akuoe. Sio yeye mwenyewe kwa mapenzi yake, wewe mwenyewe unamforce akuoe, si ndio?
Hamna mamangu.
Ndio maana toka jana kuona umelala ndani sikuelewi, unajua mwanangu.
Sio hivyo.
Ah, sio hivyo ni nini sasa? Kama sio hivyo ni nini? Kwa hiyo ukishampeleleza ukishapata jibu kwamba anamtembea na bwana mwingine sijui ana nini, ndio unaenda kumwambia mwanamume ndio anakuoa wewe. Na maana akiwa hafanyi hiyo mchezo anaenda kumuoa yeye. Wewe umekaa tu hapo si kipa. Si ndio? Nakuuliza wewe.
Mama unazidi kunichanganya.
Sio nazidi kukuchanganya. Ndio hicho kinachofanya ulale utoke na dela halijanyosha, halijapigwa pasi. Eh? Mwanangu nakusii. Yaani huyo mwanaume kama kweli anakupenda, asingekupa kazi ya kumpeleleza mwanamke mwenzio. Na wewe unajua akamwambia nini kwa anakokutana huko. Hii taarifa ya kurudi mwanamume hana.
Kama mimi nampenda Fobi.
Hii taarifa ya kurudi mwanamume hana. Si anayo kama mpenzi wake karudi.
Anayo ndio, lakini mama kumbuka mimi nampenda Fobi. Nitampata mwingine nani kama Fobi?
Hayo mapenzi yenu hayo ya uongo ya kwenye simu ya digitali sijui ya nini, hayo mapenzi hayo. Hayo mapenzi yenu hayo ya kuonyeshana kwenye simu hayo yatakuja kukutesa. Utazeeka kabla siku zako. Mapenzi kitu gani?
Kama anakupenda kweli toka ameondoka Felista miezi mingapi? Si mpaka leo angekuwa kasharudi. Si mwaisha toka ameondoka yule binti. Sasa unalia nini mwanangu?
Yaani naumia sana. Wewe ni mama unanisema, yaani unitii moyo, unaniumiza tu, yaani sina tala. Tangu Felista amekuja, yani amani sina na jinsi alivyo, yani sielewi.
Mimi kukutia moyo kwa mwanamume wa mtu hata siwezi. Maana yule ni mwanamume wa mtu. Kukutia moyo kwa mwanamume hajaja kujitambulisha hata siwezi. Siwezi nikakutia hata moyo. Isipokuwa nakwambia tu ukweli ili ujipange ujue mwanangu. Kama yeye anakupenda, wewe unampenda, kama anakupenda, aje hata sasa hivi. Ameanza naye yeye, wewe umekuja naye, umeonana naye kabla baada ya kuondoka yule mwanamke. Mwanangu, unajizesha, ndio maana toka juzi humu ndani sikuelewi.
Mama usiseme hivyo, unaniumiza tu roho yangu.
Nisemeje jamani mwanangu?
Kumbuka mimi nampenda Fobi.
Ah, huwezi kupenda mwanamume wa mtu namna hiyo. Mwanamume wa mtu kumpenda namna hiyo, maana wewe ni mwanamume wa mtu. Kumpenda namna hiyo maana yake nini? Na kama angekuwa anakupenda maana yule mwanamke alipoondoka tu angetoa barua sasa ningeongea nini? Una mimi si kitu. Lakini wewe hujalitoa barua wala karatasi. Mwanamume lobalo kama vile. Hebu niambie, kuna kukuoa wewe hapo baada ya kurudi yule msichana? Na yule msichana ndio mzuri.
Yaani mama ushaanza.
Sio nishaanza mwanangu. Sio naenda wapi? Njoo basi. Njoo mwanangu.
Felista, unajua mi yule mwanamke Jojeta simpendi na huwa simtaki kabisa. Mimi lengo langu ni kuoe wewe.
Asa, kama hutaki kumuona, hutaki kumsikia, kwa nini usimwambie?
Mimi nataka uende ukanichunguzie taratibu, zeni ukijua kwamba ana mwanaume, mimi nataka nikuoe wewe.
Sasa mimi nitatokaje hapa nikamfuata yule kashakuwa mke mwenzangu, mimi naenda kumwambiaje?
Kwani sasa unamwogopa wewe?
Kumwogopa simuogopi bwana. Sasa mimi nitamfuataje yule?
Wewe umfuate ukamwambia, bwana sikiliza, naomba uachane na mume wangu, mchumba wangu mtarajiwa, sitaki umsumbue.
Kwa nini hayo usiyafanye wewe?
Felista, mimi naamini unipendi.
Ah. Hata kama ndo upendo ndo hivyo kweli?
Na ndio kwa maana
Yaani mimi nitoke hapa nimfuate yule mwanamke kule wakati najua kabisa akashanichukulia mwanaume wangu afu nichukuliaje?
na ndio kwa maana Felista, mimi nimekuita hapa kwa sababu nakupenda. Mimi ningekuwa sikupendi nisingekuita hapa. Nenda kamchunguze yule mwanamke, kakae naye, wewe si ni rafiki yako na una uwezo ukamvuta ukaongea naye ili mimi nimuache. Mimi simtaki yule. Mimi nakuhitaji wewe mama. Unajua mimi sitaki wanawake weupe.
Au wapendi?
Yaani kabisa siwapendi wanawake weupe. Mimi nakupenda mwanamke mweusi ndio huwa nampenda. Wewe si umeona rangi yako ilivyo?
Basi nitafanya hivyo.
Haitumii sijui manini haya anaita makalolite sijui madude gani haya. Si unaona yule? Amekuwa na mabaka mabaka utazani kitu gani?
Basi mpenzi wangu usijali, nitafanya hivyo sawa?
Kweli eh? Yaani mimi naamini ukifanya hivyo kesho tu mimi naleta barua. Maana hapa baba amekubali, familia pia wamekubali, wanataka nao.
Atakuwa aje kwenu? Nikimkuta kwenu, nikimkuta.
Mwanangu Kingi.
Rabeka mama mdogo.
Nimekuita, maana mpaka jasho linanitoka. Yaani mazungumzo na wewe kidogo kuhusu ndugu yako huyu.
Nani? Huyo.
Mrembo wangu. Mwanangu mimi halali mimi. Mwanangu mimi hali mimi. Mwanangu mimi, yaani kwa mfano kama akishika simu sijui anampigia nani, asipopokea mama yangu. Chakula kilikuwa pale kinacho pale pale.
Ni bwana. Do.
Kwani kwa nimekuita hapa? Yaani kuhusu masuala yeye na yule bwana wake. Yaani naona sasa hivi amepamba moto. Unajua amepamba moto? Yamepamba moto. Mimi sijui naongea nini. Alafu namuonea huruma hata hivyo. Unajua tena bado msichana mdogo na kaishapenda. Namuonea huruma nifanyeje?
Yote nayasema, yote nayajua mwanzo mpaka mwisho. Kwa sababu hata mimi mwenyewe nishawahi kukaa naye.
Kuongea naye.
Nikaongea naye vizuri tu, lakini jinsi nilivyomuona amekufa, ameoza mtoto wa watu. Na yule msichana nalijua timbwili lake. Nilishawahi kumshuhudia amesimamisha magari, bajaji, pikipiki, watu ambao walikuwa wanapita kawasimamisha, hakuna gari kwenda, hakuna gari kurudi, hakuna pikipiki kwenda, hakuna kurudi. Alikuwa anafanya fujo, alikuwa anapigana sijui na msichana gani, sijui ni kwa ajili ya huyo huyo Fobi. Alivaa pensi zile nyenyapuzo lile. Msichana alikuwa ashikiki. Nikasema kumbe huyu msichana yupo hivi. Kwanza nisikutegemea kumuona katika mazingira yale. Nilikuwa namsikia tu kwa watu. Unajua mimi sipendi sana maneno ya kuambiwa, kuyaaminisha, lakini siku hiyo toka nilipoona vile yule msichana nikamvulia kofia.
Alafu yule msichana amerudi.
Karudi ndio.
Ndio maana huyu anaumwa.
Mimi si nikuja kumwambia hapa.
Ndio maana huyu anaumwa.
Sasa labda
Mimi kuna kitu nataka unisaidie. Yule amepewa kazi ya kumpeleleza mke mwenzie. Sasa nataka nikupe wewe kazi. Kazi nataka nikupe wewe. Tafuta mwanaume. Wewe si mtoto wa mjini bwana. Tafuta mwanaume amtongoze yule msichana yule Felista.
Nani Felista? Hilo
Alafu weke fumanizi ili aolewe ndugu yako jamani, hata huyu mtu.
hiyo kwangu imekuwa kazi ndogo sana. Hilo nitacheza kama striker, nitaweka hapa, nitaweka hapa.
Kingi, fanya hivi mwanangu.
Mamdogo hilo andika limeisha. Hilo niachie hiyo kazi mimi.
Yaani sasa hivi nimekuwa nikiamka asubuhi kama nina mtoto mchanga, niamke asubuhi nimbembeleze anywe chai, niamke asubuhi nimbembeleze afue. Hivyo unavyomwona ndio hivyo.
Ha, basi hiyo kama hivyo tu mama mdogo nataka nikusaidie hilo. Basi niachie mimi hiyo kazi.
Kwa muda gani sasa?
Kuanzia sasa hivi hadi jioni jibu litapatikana.
Niletee mwanangu, sina alama mwenzio na huyu mtoto.
Umeshaelewa? Mimi jioni.
Huyo Fobi. Kwani Fobi kabila gani?
Sijui mzigua yule wa chai wale.
What?
Yule atakuwa amemwendea kwa Kamanzira yule.
Umeona?
Sio bure kwa maana
Alafu sema na sasa hivi waganga hamna. Kungekuwepo kuna waganga hapo. Mimi ningempeleka yule mwenzio ndugu yako.
yule Fobi yule na sehemu anayotokea uziguani huko.
Eh?
Yaani sio bure, mimi sio bure, huyo ndugu yangu sio bure. Haki ya Mungu nakwambia. Wakisha kuweka hapa ufurukuti baba, ufurukuti mama.
Kwa sababu mwanamume wa Kitanzania huwezi ukamwambia mtu mwanamke huyu umetembea naye na huyu umetembea naye ukamwambia huyu amchunguze huyu. Kweli?
Kama sio madawa ni nini?
Dawa hizo mwanangu.
Hizo ni dawa zinatumika, sio bure.
Dawa.
Na huyu mbona hakuwa hivyo?
Nisaidie mwanangu, nisaidie mwanangu.
Utafikiri ndio mwanamume wake wa kwanza, sijui ni limbukeni wa mapenzi, sijui ndio jiona kama ana mikosi labda atapata mwanaume mwingine. Mbona ni msichana mzuri tu, ana tabia nzuri.
Nisaidie. Kingi, nisaidie mwanangu. Limadi tummalize tatizo aolewege basi huyu.
Mama mdogo, hilo limeisha. Wewe niamini mimi.
Sawa, nakusubiri wewe.
Haya, hakuna shida kwa kweli. Hilo limeisha.
Hivi Felista, unampendaje Fobi?
Niambie. Kiukweli upendo wa Fobi kwangu siwezi kuelezea, lakini nilikutana naye kipindi ambacho na matatizo, nilivyogombana na Lems. Kwa hiyo akawa ananikea sana, ni kwamba siwezi kuelezea upendo wake, ila nampenda tu yani. Sijui wewe mwenzangu.
Yaani mimi story yangu inaendana na kwako pia. Maana hata mimi mwenyewe pia nilikuwa na mpenzi wangu anaitwa Kimati. Nilimpenda sana, naye pia alinipenda. Ila bahati mbaya ndugu zake hawakunipenda. Kwa hiyo ikabidi mimi na yeye na Kimati tuachane. Kwa hiyo nilikuwa kwenye maumivu makali sana. Ndio nikakutana na Fobi. Kwa hiyo Fobi kwa jinsi alivyoonyesha upendo na mimi nikamuonyesha pia upendo. Kwa hiyo yani sipo tayari kumpoteza Fobi sana. Sana. Siwezi kumwacha.
Hebu naomba nikuulize swali la uzushi kidogo.
Niulize.
Hivi akija Kimati akuomba samani mrudiane, unaweza kukubali?
Siwezi kukubali. Sababu moyo wangu sasa nishamkabidhi Fobi na nahitaji kuwa naye kimaisha. Yaani kwa chochote kile atachonifanyia nipo tayari kuwa naye kabisa kimaisha. Nampenda Fobi vibaya mno. Na sitegemei kama nitamwacha wala yeye kuniacha mimi.
Hata siku moja moja.
Haiwezekani. Hata nifanyie baya nitamsamehe. Na wewe
Mimi ndio hata sifikirii kama nitaweza kumpa hata nafasi ya kuongea naye. Ila wewe mwenzangu unaonekana unaweza kumpa nafasi
utampa nafasi nani?
Kimati.
Kimati siwezi kumpa nafasi. Nafasi yangu sasa hivi anayo Fobi.
Sasa Kingi, labda unafikiri kwamba inaweza ikawa sahihi kweli? Eh?
Nimeshakwambia. Bahati nzuri ule binti Felista mimi namudu vizuri. Alafu ni rafiki yangu sana yani. Kwa sababu mambo mengi mimi na yeye tumepanga tuyafanye. Mshaelewa? Pamoja na hivi ana mambo yake mengine mengine ya ugomvi ugomvi au mimi hayaniumizi kichwa. Kwa sababu mtu mwingine unaweza kumchukulia hivyo, lakini nyinyi mimi na yeye tukaelewana, lakini watu wengine wanamuona ni mkorofi. Na kweli ni mkorofi kama unavyomjua. Ila katika hili na Felista tuna mambo mengi ambayo tunayajenga mimi na yeye. Na hawezi kupindua katika jambo lako. Ila nataka unihakikishie hautakuja tena kumtesa mtoto wa watu kama ilivyokuwa awali. Kumbuka alikuwa anakupenda, wewe ndio umekuwa kivuruge juu yake.
Maana unajua nikikumbuka mambo ya nyuma ambayo pengine ambayo niliweza kumfanya na jinsi alivyoondoka akiwa analia, nahisi kama vile labda pengine nitamtonesha tena kidonda, japo kweli nilikuwa nampenda na yeye alikuwa ananipenda.
Sasa yale matukio niliyomfanyia ndio yanayonipa taabu mimi, atakubali?
Oya baba, si unanijua mimi nilivyo? Pande, mambo yote niachie mimi. Sawa? Mimi nitarekebisha kila kitu. Lakini sasa kama utakuja tena kumsaliti na kumuumiza mtoto wa watu, kumuumiza kwa mara nyingine, mimi na wewe tutakuwa maadui. Hilo nakuhakikishia. Utatembelea juu, mimi nitatembelea chini. Ama mimi nitembelee chini, wewe utembelee juu.
Labda nikuhakikishie kitu kimoja Kingi, ujue wewe ni rafiki yangu sana. Na mara nyingi mengi huwa tulikuwa tunayapanga sana, sawa? Kwa hiyo mimi nakuhakikishia kabisa kwamba pindi nitakapompata Felista kwa mara nyingine tena, natumainia kwamba sitokuja kukuangusha na wala sitokuja kumuumiza tena, maana mimi mwenyewe bado nampenda sana.
Endapo atakubali, alafu tena ukaja ukamuumiza mwanangu, tutakuwa maadui ujue. Utatembelea chini, mimi nitatembelea juu. Mimi nakwambia ukweli.
Basi Kingi bana, hiyo haina neno.
Basi tufanye hivyo. Hilo limeshaisha ndugu yangu.
Sawa sawa. Yaani Felista kama endapo taingia tena kwenye mikono yangu, mama yangu mzazi, Mungu wangu mzazi, sitoiachia tena nafasi ikapita hivyo. Maana mimi bado nakupenda, bado nakuhitaji. Na kuombea Kingi muda wote ufanikiwe katika jambo unalotaka kunisaidia ise.
Hai, ndugu yangu, rafiki yangu, nimekuja naona siku zinazidi kwenda. Maana toka nimekuambia umchunguze mpaka leo hujanipa jibu. Kwa hiyo nimekaa nyumbani huko, nimeona nije labda nitapata jibu zuri kutoka kwako.
Ndugu yangu, mimi mwenyewe nimemuita Fobi. Nikamuuliza. Yaani jibu analonipa hata sielewi.
Uelewi mpaka leo?
Mpaka sasa hivi unavyoniona hivi.
Naona mwanao anataka kumchezea mjukuu wangu.
Hapana. Yaani wala usije na hasira wala nini. Hebu tumwachie yule mtoto achague mwenyewe chaguo lake analolipenda. Kwa sababu sio tumpangie. Kumbuka hata sasa tukupangiwa, tuliwachagua wenyewe. Au unasemaje ndugu yangu?
Ni kweli. Basi tuwaachie wenyewe tujue nani katika hao wawili atakaolewa nao.
Haswa. Kwa sababu mimi mpaka sasa hivi niko kwenye kiza kinene. Sijui ni upi atakayeolewa. Tumwachie mwenyewe.
Asee.
Unajua Fobi nakupenda sana Fobi.
Kweli? Naona tena mambo ya simu hayo.
Halo?
Hello. Niambie Jojeta mpenzi wangu.
Nani mwenzangu unaniambia mimi mpenzi wako? Mimi mpenzi wako?
Ah, mimi unijui? Tulikuwepo juzi Kinondoni.
Ah, mimi sipendi usiniambie vitu hivyo. Mimi sina mpenzi zaidi ya Fobi. Naomba tena samani kaka, umekosea namba.
Au sasa hivi ushapata mtu mwingine nini?
Unasemaje wewe? Kaka umekosea namba. Mimi na mtu wangu hapa, usiniharibie malengo yangu. Huyu kaka sio mpenzi wangu. Amekosea tu namba, ananipigia simu anaongea mambo ya ajabu ajabu, sio mtu wangu. Fobi. Huyu sio mtu wangu. Anataka kuniharibia tu mahusiano yangu mimi na wewe. Naomba tu nisamehe, sio mtu wangu huyu, anataka kuniharibia tu. Fobi. Fobi nisikilize basi. Sasa unakasirika nini Fobi? Huyu sio mtu huyu. Sikilize basi. Sio mtu wangu huyu. Fobi, usiniache Fobi. Fobi nakupenda, huyu kidudu mtu tu anataka kunigombanisha. Fobi nijibu basi, usikae kimya, usije ukaniacha, nimekuzoea. Fobi, lengo lake tu kutuharibia mahusiano yetu. Fobi,
Jua jinsi gani unavyonipenda na mimi pia nakuheshimu, siwezi kukusaliti hata siku moja. Fobi, Fobi nijibu basi. Kidudu mtu tu hata kutugombanisha. Samehe.
Felista mpenzi wangu, vipi kuhusu lile zoezi ambalo niliokupa, umelifanikiwa?
Wewe naye, mbona una haraka sana mpenzi wangu? Si ushaniambia mimi nitalifanyia kazi.
Sio tu mimi na haraka ya hiyo, na haraka paka ya kufunga ndoa. Hivi ninavyokuambia, nina shauku kama yote.
Basi wewe tayari ushaniambia mimi niachie, nitalifanyia kazi taratibu, sawa?
Kweli eh?
Kwa hata usio na pressure.
Yaani hapo ondoa shaka kabisa.
Nawaona hapo wajukuu zangu mmetulia. Ndege wawili wapenda nao. Naona mmependeza.
Wewe si unaona tunavyoendana bibi?
Sana, mnaendana. Mnaendana vibaya sana. Haya, kila la heri, mimi napita zangu.
Eh.
Haya bibi, bye.
Ah, huyo bibi naye mbona kama anataka kuolewa yeye jamani?
Ana hamu ni wale mjukuu wake. Si unajua tena bibi yangu huyu.
Kweli eh? Yaani mama amini kabisa kwamba ndoa iko tayari.
Wewe uko mdanganya danganya.
Ah, sasa nikudanganya nini jamani?
Afu mwanangu King, eh? Kwanza yule dadako yupo yule. Si yule pale unajua dadako alita mambo ya kishamba unajua hapo eh?
Wewe mwenye sura iliyokupalama kama mgambo Manzese, habari zako zote ninazo. Sawa? Sasa nakwambiaje? Wewe kazi ya umbea huiwezi. Sisi tumeanza toka kitambo kote huko kweusa kuonekani. Mwanangu, mambo ya kupeleka umbea wako kuhusu dadangu hizi sijui aachike, yote mimi nayajua. Sasa nakwambiaje? Kama wewe unapewa pesa na huyo Felista ili aweze kugombana na bwana yake, umenoa. Hiyo kazi mimi naiweza. Naiweza vizuri sana.
Yaani wewe kazi wewe huiwezi, leo unaiga. Sawa. Yaani wewe kwa umbea wako wewe ina maana kwangu mimi utii mguu, sawa? Mimi nilijua labda wewe unapigania kwa sababu kuna uchaguzi wa wambea. Basi mimi mwenzako mimi Mwanagati tunagombea uchaguzi kwa ajili ya umbea. Na mimi nimepita unaambiwa bila kupingwa. Sawa? Yaani mimi ni mbea, yaani wewe kwangu mimi wewe unaiga. Alafu sikiza kwa nikwambie kitu mwanangu, sawa? Yule dadako anachafua Mwanagati nzima, kwa dadako mwenyewe malaya. Sawa? Alafu isitoshe ana mbele na nyuma. Alafu ajionee queen. Alafu mwanangu sikiliza kwa nikwambie kitu, sawa? Wewe mwenyewe hapo ulipo wewe, sawa? Yaani unataka akili na dadako mwenyewe anataka akili na yule nani sijui yule nani yule mama ambaye mnakaa naye pia hivyo hivyo hamna akili. Hivyo kumshashi dadako wewe olewa olewa, haya kaolewa kaenda kukojoa kwa kitanda cha watu. Haujui kama dadako kikojozi, eh? Haujui? Mpaka unamkazania mtu aende akaolewa, haujui kama dadako kikojozi.
Wewe achana na mimi na habari hizo. Wewe mimi ninachokwambia achana na umbea, ukufai mtoto wa kiume. Mimi ndio mbea. Mwanza nimefukuzwa kwa ajili ya umbea. Nikaja Shinyanga nikafukuzwa kwa ajili ya umbea. Nikaenda Mbeya nimefukuzwa kwa ajili ya umbea. Nimekuja kujificha huku kwa ajili ya umbea. Na sasa nimeamua kama kustaafu. Ila kama unalikoroga nirudie enzi zangu, baba. Wewe si nikitunda tu hapa sijui na wapi. Mimi Tanzania nzima kwa kifupi nikwambia nimevuruga kwa umbea na najulikana. Tazama sura ilivyokuparama kama mgambo wa Manzese.
Alafu isitoshe wewe mwanaume mzima, eh? Unakaa kabisa, dada wewe kweli utaolewa? Dada wewe dadako aolewa sio olewa tuseme kwa mtendo wote pamoja.
Mwanangu wewe.
Angalia usije ukakuna nazi wewe, utakuna nazi.
Sikiliza mwanangu, mimi wasiongei sana, mtoto wa kiume haongei sana. Hayo mambo nilikuwa nayo zamani, yani nimesha staff yani kwa kifupi.
Ila
Kwani vipi hapa?
Si huyu hapa baba. Toka nilivyoanza kumwambia asinifuatilie, lakini bado tu anashindwa kunielewa.
Kwani ilikuwaje?
Baba, huyu ananisumbua sana. Alikuwa mpenzi wangu zamani, lakini sasa hivi toka nimemwambia mimi na mtu wangu bado ananisumbua.
Lakini mwanangu, punguza jaziba.
Ila baba, naomba usimwambie Fobi.
Sitamwambia, lakini punguza jaziba, labda bado anakupenda. Ila wewe mwambie ukweli, kama ushamwambia hivi naona hata kusumbua tena, ila punguza jaziba.
Hapana baba. Sawa baba.
Sawa eh?
Ah, sawa.
Haya. Asante. Habari za hapa? Salama. Bwana, mimi nimekuja kwa sababu ya hizi habari za watoto wako.
Na wewe mwenzangu unachukuliaje ugomvi wao?
Ni ugomvi wako kweli baba Fobi, nimeushindwa. Nimeushindwa kwa sababu ujue mwanangu mimi nikikaa naye nikiongea naye anampenda Fobi. Sasa sijajua Fobi mwenyewe ana mawazo gani mpaka sasa hivi kati ya wale wasichana wawili.
Mimi nimekuja kwako kwa sababu nije nijue, kwa sababu yani hapa mimi mwenyewe niko kati. Nimekaa na Fobi, ananiambia kila mtu anampenda. Jojeta anampenda, Felisi anampenda. Basi hapa mimi nimekaa katikati tu, yani sina hata uamuzi wa aina yoyote. Nimeona nije nikuone mwenzangu, nijue labda wewe labda umeongea na mwanawe, labda umemshauri kitu fulani, labda akakubaliana nao.
Lakini wewe mtoto wako ndio wa kiume. Unajua mimi mtoto wangu wa kike naweza nikaongea naye akasema kweli nampenda, ila mwanamume anakuwa hana msimamo maalum, lakini wewe unaweza kukaa naye na ukajua kwamba Fobi anampenda nani amuoe.
Sawa. Mtoto anavyoongea yeye, wote anawapenda.
Kwenda kwa matala.
Sasa kufuatana na imani yake haiwezekani.
Sasa tunafanya
Mimi hapa nilipo hapo uamuzi nimemwachia mwenyewe mpaka la kufanya sasa hivi sina. Unaona nimekuja kwako nisikia labda kidogo, labda utakuwa umemshauri shauri. Kwa sababu wewe ugomvi wao si unaujua, lakini
naujua vizuri. Naujua vizuri sana.
nijua labda umemshauri, labda achane naye, labda
Kwa upande wangu mimi baba Fobi kwa kweli nimemwachia Mungu. Maana sijui nikilala nikiamka sijui, nikishinda nikikaa sijui. Tumwachie tu Mungu atakavyoamua, atakavyomtumia yule mwanaume kwamba mimi nataka nimuoe huyu haka, nikitaka basi yote tutashukuru Mungu. Lakini kwa akili zetu kama mimi nimeshindwa.
basi na mimi nimemwachia yeye aamue yeye mwenyewe.
Sawa.
Sababu yeye kama kishawapenda wote, basi mimi nimemwachia Fobi. Atajua yeye amuoe nani, akimtaka Felista, akimtaka Judeta, basi kwa sababu yeye kishasema wote anawapenda. Sasa tutafanyaje? Tuweze kuingilia uhuru wa mtu.
Isa muongo wewe. Jana umeniambia unakuja, nimekaa mwenzio, nimeacha kazi zangu na kusubiri. Sijakuona mpaka sasa hivi nimekutana na wewe hapa.
We shoga yangu. Hata sio muongo shoga yangu. Yaani kwa jinsi yani jana nilipanga kweli kuja kweli shoga yangu, nilipanga tu sana.
Mbona ukuja?
Ila tu jana yani Fobi. Yaani Fobi juu mimi akinipigia tu simu tu akiniambia tu Jojeta uko wapi? Yaani roho yangu pa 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 pa. Jana na bani nilitoka. Jana tumeenda beach, tumeogelea, tumeenjoy, tumekula, tumefanya kila aina starehe. Yaani mwanamume ananipenda yule. Yaani kwa jinsi alichonifanyia kitu jana, sitoka nikamsahau. Yaani nimeenjoy vibaya mno na nimelala naye kuanzia usiku mpaka alfajiri. Tumeachana. Hapa alipo amechoka hatari. Na sijui kama ataenda sehemu nyingine yoyote kwa jinsi alivyoniambia.
Kweli?
Yaani nimeenjoy, yaani kazidisha kuniongezea upendo, endelee kumpenda. Kwa jinsi alivyonifanyia jana, yaani sitegemei kama nitamwacha. Yaani ndo kwanza ananiongeza upendo. Nimekula raha sana jana. Sana.
Ah, okay, ndio maana hujaja eh?
Jana ndio nimechelewa kurudi, nimerudi leo. Nimelala huko huko.
Pole. Pole, sio hongera.
Hongera.
Ah, afu na mimi nimekumbuka bwana. Jana alinipigia simu, leo niende nikalale kwake. Kwa hapa nataka niende nikajiandae, unajua tena. Nataka nikajiandae niwahi kufika imradi na mimi ni enjoy kupita wewe yani. Unajua eh?
Lakini sasa nikwambie kitu. Fobi alisema amechoka, afu leo amepumzika, amechoka, hatoki sehemu yoyote.
Si massage zipo, hata usio na wasiwasi kwa hilo. Sawa? Ngoja mimi nikajiandae basi. Nimwahi. Sawa? Bye.
Karibu. Marhaba. Karibu. Karibu kae. Habari za nyumbani?
Nzuri za hapa.
Salama tu, kwema.
Kwema, unaendeleaje?
Namshukuru Mungu. Kidogo naendelea vizuri. Naona kidogo afya yangu sasa mara inapanda mara inashuka. Karibu.
Asante. Vipi, mbona uko nje?
Nipo hapa nimekaa hapa. Huyu Fobi bwana kaniite nitoke nje hapa. Nimekaa tunataka kuongea kidogo, mara kapigiwa simu.
Katoka ananiambia baba nakuja, sijui kuna bodaboda wake, sijui kapata ajali huko. Basi ndo kaondoka kaniacha hapa.
Ah.
Mimi nimeona tu niendelee kukaa hapa basi nitulie na kiupepo upepo hiki, unajua tena kwa umeme hamna.
Sawa. Vipi lakini unaendeleaje na afya yako?
Nashukuru Mungu. Sasa hivi naendelea kidogo, lakini afya yangu bado kidogo haijakaa vizuri. Sasa sijui ni uzee, sijui ni nini. Sielewi, mara leo niko vizuri, kesho hivi.
Pole.
Asante, asante.
Sasa baba, nikuletea chakula kidogo hapa.
Naam. Nashukuru eh.
Pate suna.
La, asante sana. Asante mwanangu.
Sawa.
Ngoja nikiweke tu hapa kwa sababu bado nakaa kaa kidogo, nikiingia nitaingia nacho.
Sawa.
Asante eh? Asante mwanangu.
Haya.
Kwa sababu yani afya yangu yani kuzunguka zunguka. Yani hapa ngoja nikae kae mpaka jioni jioni hivi mpaka kwenye saa 12 kidogo, alafu nitaingia ndani kwenye umeme hamna. Basi yani kwa joto na nini basi. Nashukuru.
Haya baba.
Haya, asante sana.
Sasa baba, mimi nataka niende.
Sawa, nakuruhusu.
Jioni naweza nikaja hapa kuchukua hotpot hapa. Kwa hiyo akija Fobi utamjulisha kama nilikuja.
Basi nitamwambia. Na yeye atarudi sasa hivi kama mambo kule yatakuwa sio mabaya sana.
Sasa nikija maana nimesahau juisi, nikija nikuletee juisi aina gani?
Yeyote tu mwanangu, kileta ile ya juisi ya tunda, yeyote tu ile ambayo utapenda wewe.
Haya baba, nashukuru.
Haya, asante eh?
Ngoja mimi niende baadaye.
Asante mwanangu, asante sana.
Haya.
Mungu akubariki eh?
Amina.
Haya, haya. Asante we.
Fobi, nahisi mahusiano yangu ya mimi na wewe imekuwa kama vile baragumu tu. Nahisi ni kuteseka. Mapenzi yangu mimi kwako ni makubwa sana, ila bado simshindi Felista. Felista naamini anakupenda na anakuhitaji katika maisha yako. Mimi ndo nilioingilia mapenzi yako Fobi, niliwakuta na mapenzi yenu. Kwa hiyo mimi nachoomba bora umuoe Felista, kwa sababu Felista ndo chaguo lako la moyo, lakini sio mimi. Naomba unielewe. Naongea haya lakini naumia sana. Nami pia nakuhitaji katika maisha yangu, ila sina budi kumwachia Felista kwa sababu aanzae ndio umpendaye, lakini si mimi.
Jujeta, hayo ni mawazo yako wewe binafsi. Unajuaje mawazo labda ya Felista? Au ulishaingia kwenye nafsi yangu mimi na mawazo yangu ukajua nawaza nini? Mimi nakupenda wewe, mimi nahitaji nikuoe wewe. Sio niambie maswala ya Felista.
Hapana, usiongee hivyo, unakuwa unanikosea. Kwa nini iwe mimi? Kwa nini iwe mimi kila siku? Mapenzi yangu yamekuwa ya shida, nimekuwa miwakumia kila siku. Na mapungufu gani? Najuta kwa nini nilikupenda, kwa nini nilikupenda? Najuta, naumiza moyo wangu Fobi, naumia. Nimchunguze, nimchunguze vya kutosha, lakini inaonekana bado anakupenda. Ana mapenzi ya dhati wewe, ana mapenzi na dhati ya kwako na wewe na mwenyewe. Nimeshindwa upelelezi, nimeshindwa Fobi.
Jujeta, hebu nisikilize basi. Mimi nimekwambia nakuhitaji wewe, sio Felista. Kwenye mawazo yangu mimi yote nimeweka kwako wewe, malengo yangu mimi yote yapo kwako wewe, sio kwa Jujeta. Eh? Hata wazazi wangu wameniambia nikuoe wewe Jujeta, sio Felista.
Hapana, nimejitahidi kadri ya uwezo wangu kupambania penzi langu, lakini kila napopiga hatua naona bado tu, kila napojitahidi naona bado tu, mapenzi yangu yanapotea tu, sielewi. Ndio maana nimeona suluhisho la moyo wangu, bora muoe Felista, mimi na wewe basi.
Hapana.
Basi nimesalenda, basi Fobi, hapa inatosha.
Jojeta. Mbona unakuwa hivyo mama?
Nini?
Si tukae tuyazungumze.
Nini? Nini nakuuliza? Wewe, saizi yako Jojeta, umenielewa eh? Tena naomba unielewe na ukae akilini. Usinisumbue tena unikome. Sawa?
Sasa mama, mambo gani sasa tunaleteana? Kwani tutazungumza?
Nimekwambia hivi, saizi yako ni yule kule. Mimi naomba uniache na maisha yangu. Baki na maisha yako.
Karibu Mama Fobi.
Asante Bafobi, mzima?
Mzima tu za masiku.
Siku hizi umenihasi ndugu yangu, hata kunitembelea.
Ah, bana sijakuasi Mama Fobi. Mimi nipo, sema nasumbuliwa sumbuliwa kidogo na homa.
Umeenda hospitali?
Ah, nimeenda hospitali homa za uzee tena. Siku mbili tatu zote nimeshinda hapa kwa sababu ya mvua.
Ni kweli Bafobi, sasa hivi tunazeeka.
Uzima sio kuzeeka, utu uzima huo.
Ndugu yangu. Umeona, si ndio uzee wenyewe huo? Sasa Bafobi, kuna jambo mimi nataka nikwambie. Unajua mimi nampenda sana Jojeta.
Sawa, anajua.
Nampenda sana tena sana. Aolewe na mwanangu Fobi. Kwa sababu Jojeta ana tabia nzuri sana. Yaani hata anaponiona mimi nafanya kazi zangu, Jojeta akishapona tu, mama acha nitafanya, mama acha nitafanya. Japo Felista naye ananipenda na mimi nampenda, lakini Jojeta nimempenda sana. Kwanza rangi yake, kamwili kake kalivyokaa kashapu shapu. Yaani kwa kweli nimependeza sana na yule mtoto. Au mume wangu unasemaje?
Mama Fobi, sawa uliosema. Jojeta unampenda Felista, lakini wewe chaguo lako ni Jojeta.
Kweli kabisa mume wangu.
Sawa. Wewe unavyosema hivyo yani kuhusu Jojeta, mimi naye hivyo hivyo. Jojeta mimi kweli sawa, Jojeta ananisaidia, ananiletea chakula pale siku mbili tatu nilikuwa nauma ananiletea. Felista naye hivyo hivyo. Lakini mimi chaguo langu haswa, yani la moyo wangu, yani nimeridhika sana, yani Fobi angemuoa Felista. Yani ndo ningefurahi. Kwa sababu gani? Yule mtoto kwanza tabia yake ni mpole, alafu kitabia na nini. Japokuwa wote ni wazuri, lakini kitabia Felista bwana mimi yani sana. Na ndio chaguo langu hasa, nitamsia ni Fobi lazima muoe. Yani kwa hilo ndo la chaguo langu. Au Fobi wewe mwanangu unasemaje?
Kweli wazazi wangu nimewasikiliza na wote mimi nimeelewa. Sasa kuhusu jua hili wazazi wangu mimi mwenyewe kwamba sina majibu. Yaani kwamba ni wajibu vipi? Kwa sababu Felista ananipenda, Jojeta ananipenda, nabaki tu kwamba nitoe jibu gani kwenu.
Utakosaje jibu na ni mtoto wa kiume? Fobi mwanangu, mbona unaniweka kwenye wakati mgumu? Kwa kweli mimi nampenda sana Jojeta.
Kwa kweli anatuweka katika wakati mgumu. Yaani mimi vile vile nampenda sana Felista.
Na kwa sababu baba ukija ukizingatia dini yetu sisi hairuhusu kuoa wanawake wawili. Sasa unategemea mimi hapo nani aolewe?
Unaona sasa?